Tunapozungumzia umoja na mshikamano wa Watanzania, hii ndio imekuwa silaha kubwa ya Watanzania wote, lakini umoja na mshikamano wa taifa la Tanzania pia ni kauli na sehemu ambayo pia inashikiliwa na chama cha Chauma, chama ambacho pia anapatikana mzee wetu wa kuitwa Hashim Rungwe, ambaye pia umoja na mshikamano wa Watanzania amekuwa akisimama kuwaonyesha Watanzania jinsi gani ambavyo wakimpa nafasi endapo ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaweza akaendeleza ule umoja na mshikamano wa taifa la Tanzania. Leo tunafika moja kwa moja mpaka kwenye ofisi ambayo anapatikana mzee wetu Hashim Rungwe. Kikubwa ni kutaka kufahamu kile ambacho amekuwa akisimama nacho kwenye siasa, kama matamanio yake endapo angekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kile ambacho kinakwenda kufanyika hivi karibuni ambacho ni uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mwaka 2020 ambao utakwenda kufanyika Oktoba nadhani. Hashim Rungwe akiwa kama mtu ambaye amekuwa akisimama pia kama mgombea wa nafasi ya urais, je, ni kipi ambacho anakitazama kwenye uchaguzi mkuu? Lakini pia ile nafasi ambayo amekuwa akisimama nayo ataendelea kusimama kama mgombea, lakini pia chama cha Chauma kinakwenda kutazama vipi uchaguzi mkuu wa mwaka 2020? Karibu sana ukaweza kufahamu yale mengi ambayo tutazungumza na Hashim Rungwe. Tupo na chama cha Chauma, umoja na mshikamano wa taifa la Tanzania ndio nguzo pekee. Mimi naitwa Isco Mswazi. Twenzetu ukaweza kufahamu mengi ambayo yanamhusu Hashim Rungwe, yanahusu Chauma.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Na mpenzi mtazamaji wa Jicho la Uswazi, unapozungumzia umoja na mshikamano wa taifa la Tanzania, pia unazungumzia chama cha Chauma. Unapozungumzia Chauma unamzungumzia mzee wetu wa kuitwa Hashim Rungwe, moja kati ya Mtanzania ambaye pia amekuwa akionyesha dhamira yake na mapendo ya moyo wake kwa Watanzania kwenye swala zima la maendeleo ya taifa la Tanzania. Mwaka 2020 ambao tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu, Hashim Rungwe ambaye pia amesimama mara kadhaa kama mgombea ambaye amekuwa akiitaka nafasi ya urais kwa ajili ya kuonyesha kile ambacho anatamani kuwafanyia Watanzania, leo tupo naye kwenye Jicho la Uswazi. Karibu sana ukaweza kufahamu yale ambayo tutaweza kuyazungumza na wewe utayafahamu pia. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba, marhaba. Habari gani?
Salama, uko poa?
Niko poa, niko poa.
Mungu ni mwema.
Mungu mzuri, Mungu mzuri.
Ni miaka mitano sasa tunakwenda kumaliza tokea tulivyokuwa kwenye kampeni za uchaguzi mkuu wa taifa la Tanzania bara na visiwani. Miaka mitano ambayo Rais John Pombe Magufuli alipata nafasi ya kwenda kuongoza Watanzania. Unaionaje miaka mitano ambayo yeye amewaongoza Watanzania?
Tunaenda vizuri, tunaenda vizuri. Ziko kazi amejitahidi, ziko kazi bado zinataka. Unajua nchi inataka mambo mengi sana. Kwa hiyo tunamwangalia. Ya, sisi tunangojea uchaguzi.
Sawa, kwenye kipindi ambacho na wewe ulisimama kama mgombea na rais akakwenda, Rais John Pombe Magufuli akawa yeye ndo rais ambaye alipita. Kuna vitu ambavyo wewe binafsi ulikuwa unavitazama kwa ajili ya Watanzania kuvifanya, labda ni kipi ambacho wewe kilikuwa ni kama pendekezo lako, lakini unakiona Rais Magufuli pia amekitenda?
Mimi nafikiri katika vitu vyote alivyotenda amewasahau watu, wananchi. Wananchi hawajapata kile ambacho wanastahili kupata wao wakiwa katika nchi yao. Kwa hiyo nafikiri bado ana deni. Deni ni kubwa na tunataka kumsaidia. Tunataka kuingia sisi tumsaidie yeye. Yeah.
Labda kwa haraka haraka, Watanzania na wananchi wa kawaida wa Tanzania haswa hitaji lao kubwa ni lipi?
Hitaji lao ni maendeleo tu, mabadiliko ya maisha yao. Maisha yao yako duni. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana. Huwezi kutaka tu kununua benzi nyumbani kwako na watoto wana kaptura imepasuka, wana hela za shule, wanakwenda na miguu na vitu vya namna hiyo. Yaani ni kwamba unachekesha watoto wenyewe, watakwambia wewe mzee unachekesha, umenunua Mercedes Benz alafu sisi umetuacha. Sasa unataka sisi tukusukume tukupigie makofi? Tutapigaje makofi? Ni kichekesho kikubwa. Umenunua ndege, ndege hiyo unapanda wewe mwenyewe. Sasa sisi tutafurahia nini? Yaani kwa ujumla wananchi hali zao bado duni sana.
Sawa, tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, Hashim Rungwe tutamuona tena akisimama kama mgombea kupitia chama cha Chauma?
Mimi kwanza tumejaza fomu Nimeomba chama kama kitabariki, nimeomba hapo watanipitisha, basi mimi nitapeperusha. Lakini kwa sasa siwezi kusema kwa sababu mambo yote yako mikononi mwa chama. Na chama sio mimi, chama ni watu. Hao watu wenyewe wana maoni yao, wakiamua ndo mimi naweza nikasema oh, wameniambia nisimame tena, basi nitasimama. Lakini kwa sasa sio rahisi kusema.
Sawa.
Ndio.
Kile ambacho Rais Magufuli amekifanya, tunaona umetuambia kwamba bado wananchi hali zao ni duni, lakini umetuambia kuna baadhi ya vitu ambavyo amevifanya. Labda kwenye kile ambacho amekifanya na wewe unakiona kwamba hiki kwa nafasi yake amekifanya vizuri, ni kipi?
Kwa ujumla kazi zote ni za nchi hii. Kazi zote za serikali inatenda kazi kufuatana na uwezo wake. Kwa hiyo yeye amefanya kile alichoweza. Amefanya mambo yale ambayo anaweza na ambayo wananchi labda walikuwa wanayahitaji. Sasa kwa hilo huwezi ukasema kafanya kitu cha ajabu. Ni vitu vya kawaida tu. Katenda kwa mfano shughulikia hospitali. Hospitali ni jambo la kawaida sana. Kulikuwa na hospitali, ingawa zilikuwa hazitoshi na nini. Sasa yeye anaendeleza mbele. Unajua nchi inaendelezwa, nchi ni kuendelea. Kama kulikuwa barabara ameongeza au amezidisha, huko hakuna lami ameweka lami. Ni mambo ya kawaida tu, sio jambo la kushtukiza kwamba yeye amefanya muujiza. Hakuna muujiza. Tanzania haijatajwa kama imefanya muujiza duniani, ila mambo yote ni ya kawaida anafanya yeye, ametenda. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema tu ni kwamba hata kama ni mimi nakuja napewa urais, nitatenda, nitakayotenda yatakuwa hapo, yatabaki pale. Na mengine nitashindwa kuyamaliza, maana nchi huwezi kuimaliza. Mimi nimeenda Germany nimekuta bado wanajenga tu, wanaendeleza tu. Sasa kule wenzetu hawataji kwamba huyu kafanya nini, kwa sababu zile kazi zinafanywa tu na wizara inahusika inaendelea na shughuli hizo. Lakini sasa kwa sisi inaonekana rais lazima atokeze, aonyeshe yeye ndo anafanya. Sasa ni mambo ya kawaida kwa ujumla, ni mambo ya kawaida. Yeye amejitahidi kufanya mambo ambayo Watanzania wengi walikuwa wanalaki hivyo vitu. Kama kulikuwa kuna barabara huku kijijini amejaribu kunyoosha, na hajaimaliza nchi hii, hajaimaliza, lakini ameendelea kufanya kama walivyoendelea wengine. Wamekuwa wakifanya, wamefanya wakina Kikwete, wamefanya wakina Mkapa, wakina Mzee Mwinyi, wote walifanya. Lakini yeye labda amewazidi spidi. Hiyo ni sawa, kwa sababu ya hali ya sasa hivi, nchi ina uchumi mwingi zaidi, pesa ni nyingi zaidi. Kwa hiyo yeye ana uwezo wa kupata pesa. Unajua wakati ule huko nyuma tulikuwa hatuna pesa nyingi sana. Kwa watalii tulikuwa hatuna pesa nyingi sana, kwa migodi ya madini. Lakini sasa hivi na huyo atakayekuja baada yake atafanya sana. Tutaona spidi imezidi, kwa sababu Watanzania wanafanya kazi sana. Watanzania wote kwa ujumla wanafanya kazi sana. Sasa ukija ukisema rais yeye anaangalia kwa ujumla tu. Si, lakini Watanzania wameendelea kufanya kazi zaidi. Kwa mfano wewe ni kijana, sasa tunaona una mitambo wewe unakuja nayo hapa. Ilikuwa hakuna. Sasa hii ni maendeleo ya jumla, ya jumla yanaletwa na dunia yenyewe inabadilika. Dunia inabadilika. Kwa hiyo yeye kama amejenga madarasa, ameongezea madarasa, ni kawaida. Kama ameongezea Muhimbili dawa, ni jambo la kawaida, sisi tunafurahia hiyo, lakini sio kwamba kamaliza. Hajamaliza. Na hii sisi tunataka kuja kufanya, tuendeleze mbele, ndio jukumu letu.
Ndio, unapokaa ukitazama siasa gani ambacho unakiona kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020?
Kitu ambacho ni pathetic, kinachekesha, kinaudhi sana ni juu ya siasa. Siasa zimekuwa zimekandamizwa sana. Siasa zimekuwa ushawishi umekuwa mdogo sana. Yaani vyama vya siasa vimebanwa sana, havina uhuru wa kueleza siasa zao. Unaona kama hivyo hao wengine wanashikwa, wewe mfanye waraka, huyu anataka kufanya mkutano na anashikwa. Yaani kwa ujumla Rais Magufuli alichofanya ni kule kuziwia vyama. Sawa, hatujaona sisi kitu hichi kutokea katika nchi hii, lakini yeye ametumia nguvu nyingi za polisi na nini na nini.
Watu hawana pahali pa kusemea. Kama hivyo unakuja wewe ndio tunaongea na hii yote. Labda huko nyuma kuna maneno yameambiwa. Lakini kwa kweli sio nzuri. Hata visiwani. Visiwani pia watu hawana uhuru wa kufanya siasa. Kwa hiyo sisi tulikwishaandikishwa. Unaona vyama vya siasa alikataza visiendelee kuwepo, visiandikishwe tena, vikaishia 19. Basi ndio hivyo hivyo vipo mpaka leo. Lakini kwa kweli kwenye siasa ameshindwa kabisa. Vyama vya siasa havina uhuru. Sasa wananchi kule vijijini watatujuaje? Watatujuaje? Hatufiki huko, hatuendi tukaongea nao, kwa sababu wale ndio wapiga kura. Mimi wa siku zote nasema wananchi ndio wapiga kura, sio wapiga kura ni watu wa CCM. Hapana, watu wa CCM ni watu kama watu wengine tu. Wao wana uhuru wa kupiga mtu anayemchagua, kama watachagua rais wake ambaye yuko kwenye chama chake sawa, lakini sio lazima achague hivyo. Yeye ana uhuru wa kuchagua mtu yoyote anayemtaka. Na utaona hapa jambo linalochekesha, linalofurahisha ni kwamba vyama vina, wananchi wanaingia kwenye uchaguzi. Wewe huna watu wengi, huna watu wengi, lakini unapata kura 50,000, 70,000, 200,000, laki, yani ni kwamba na wewe wananchi wana uhuru, wana uhuru wao, sio kwamba ujenge daraja, sijui ujenge hospitali, sijui ujenge flyover. Hapana, hivi ni vitu vingine. Wananchi wako aware, wanaelewa, mtu ambaye atasimamia haya, huyu bwana anaweza akasimamia. Lakini hiyo sio subject, sio subject. Subject ni kwamba ni uhuru wa wananchi wachague mtu anayemtaka. Sio mimi kama mwanasiasa nitasema oh, chagueni mimi mzuri hivi, lakini siwezi kuwalazimisha. Wananchi wana uhuru, wanachagua mtu anayemtaka, si ndio? Wao watachagua mtu anayemtaka yeye. Mwingine anaweza kaamua, mimi nachagua hili jamaa japo lina ndevu na nini, mimi nachagua. Sasa mwananchi ana uhuru provided wewe unachofanya ni kusimama kumpa tu directions. Jamani, chagueni mimi hivi na nini, yani kuwabembeleza. Unajua wananchi lazima uwabembeleze, uwabembeleze kuona kwamba wakuchague. Sio waambie mimi nimejenga daraja sasa mnichague mimi. Daraja hujajenga kwa hela zako wala kwa pesa ya babako wala ya mjomba wako. Wewe ni msimamizi, zile pesa ziko pale, unachukua unatumia, si ndio? Na kwa kuwa wananchi, hiyo awareness ipo, hiyo awareness ya wananchi ipo, sio? Wananchi wanaelewa kwamba kama hii serikali iliyoko ikiondoka, kila kitu kitabaki pale pale intact. Serikali ile, serikali inaitwa serikali hasa itabaki. Sisi tunakuja pale kuchaguliwa, sasa hebu simamia hivi vitu basi, serikali ile itabaki pale, si ndio? Wizara hii ya jeshi la polisi si itabaki polisi, jeshi litabaki, magereza itabaki, wizara zote za ulinzi za mambo, wizara ya fedha itabaki, kila kitu kitabaki. Kwa hiyo wewe unapowaeleza wananchi, ujue wao wana akili, wanaelewa. Wao wanaelewa, sio kwamba hizi hela kama alikuwa anatumia Hashim Rungwe basi watazizuia. Wananchi wanaelewa kwamba huyu anaongea tu hivyo, lakini ni mpaka sisi tumpe. With the government, the people of this country ndio wana power, wao ndio wanaamua, sisi tunamchagua huyu, huwezi kuwakatalia. Sasa mashaka yetu sisi, mashaka yetu kwenye upinzani kwamba mbona na hii tume yeye anaikomandi hii tume mbona iko upande wake? Kwa sababu wale wote wa commissioner wote ni watu wa CCM, wote commissioner wote ni wa CCM, na hata yule mwenyekiti ni wa CCM, na huko chini wote watu wa CCM. Sasa sisi tuna mashaka wao kujifanya wao kwamba malaika, wao ni watu wazuri sana. Sasa mbona mnakataa hili? Sisi tunapendekeza kwamba jamani, huu uchaguzi ili uwe free and fair elections, tunataka tume huru ya uchaguzi kama ulivyo nchi zingine zenye mawazo mazuri, wanaotaka wananchi wao waende sawa. Wananchi ndio watakaochagua. Hata wakifanya kampeni vipi, lakini wananchi wanaelewa kwamba huyu sio, sisi tunamchagua huyu. Utakataa?
Ukatai. Sasa mashaka yetu sisi ni kwamba tume ya uchaguzi hii tume hatuna imani nayo. Hatuna imani nayo. Wako watu wanasema sasa wewe unakataa kwa nini? Mimi nakataa kwa sababu hii tume ni tume ambayo wewe tunaona ni mtu gani atakaweza kuicommand. Ile ni tume yake yeye, tume anaiamua yeye. Kwa hiyo ile tume ya uchaguzi ile tume ingefaa iwekwe tume ya uchaguzi iliyo huru ili wananchi wawe na imani nayo. Sasa kwa nini unafanya kitu ambacho hatuna imani nacho? Hatuna. Kwa hiyo hiyo ndio bado kidogo tunaona kama haya mambo ni magumu, haya mambo ni mazito haya. Na wao CCM ukigusa hapo wanakataa. Haiwezekani. Sasa kwa nini wewe unakataa? Na hii nchi sio ya kwako peke yako, hii nchi ni mali yetu sote. Sisi sote tuna mamlaka ya kuisimamia hii nchi. Sio? Sasa hilo swala la tume ya uchaguzi kidogo ni gumu sana.
Sawa.
Halipo sawa.
Sawa, Mzee Hashim Rungwe, tunaona chama cha Chaumma kimekuwa na upana sasa hivi, bara, visiwani kule kipo. Mikakati kwenye ngazi za ubunge pamoja na udiwani pengine zipoje kuhakikisha kwamba mnawafikia sasa wananchi wenu kwa ukaribu zaidi kule chini pia?
Kwenye uchaguzi huu yani utaona maajabu. Labda walete mambo yale mikorogo kama aliyofanya huyu nani Jafo, nani huyu waziri wa TAMISEMI yule. Wakileta yale mambo ya TAMISEMI, si tutatoka wote, wapinzani wote watatoka, wamwachie. Kwani sisi tunamwachia tu aamue bana? Lakini sisi tunataka uchaguzi uwe free and fair, uwe huru kabisa, bila kumshika mtu, kumlazimisha au kuleta mapolisi wawapige na nini. Haina haja. Hii nchi yetu tunachagua sisi, wananchi ndio wanachagua. Sasa Chaumma imejipanga nchi nzima. Kuna hata sasa hivi utaona hapo watu wanakuja, wanachukua kadi, wanajiunga na chama, wanataka nafasi ya ubunge, wanataka nafasi ya udiwani, kila mahali wanataka. Sasa hivi si wakati wa kukuambia huyu ametaka mahali fulani, huyu ana mahali fulani, lakini watu wote wapo sehemu zote, bara na visiwani, lazima washindanie. Sio kusema kwamba vile kwamba wameona basi hawawezi. Hawezi nini? Hii nchi yao wanataka kuchagua, sio? Na vyama vya siasa viliandikishwa ili watu wapitie huko, wa exercise mamlaka yao, wachague. Kwa hiyo wananchi wapo wanachagua, watasimama majimboni, watasimama kwenye udiwani, kwenye ubunge na urais watasimama. Yeah.
Sawa. Na wale wananchi ambao wamekusupport Hashim Rungwe kutokea kipindi chote ambacho upo kwenye siasa, ulivyosimama kama mgombea, watarajie pia endapo chama kitakupitisha sasa usimame tena, wategemee kukuona tena ukiwa umesimama kwenye ugombea.
Mimi nawaomba tu wale watu ambao wananiunga mkono wawe wakae tayari. Kama mimi nitapitishwa na chama, basi wawe tayari kunichagua. Na wananchi kwa ujumla katika nchi hii wananiona, si hakuna fujo tunayofanya, hakuna miujiza atakayofanywa, wala wasikudanganyi kwamba wataondoka na hela wale. Wao watabaki vile vile, serikali itabaki na sisi tutaingia pale kufanya kazi. Eba, sio kusema chama cha CCM kitaondoka na nchi yote. Hakuna vitu kama hivyo. Hakuna vitu kama hivyo. Hayo ni ndoto ambazo wangependa wao iwe hivyo, lakini sio hivyo. Sasa ni democracy, ni wakati huu wa democracy. Watajikuta wao wanaondoka, tumemtangaza mwingine, basi waondoke, watuachie pale nchi yetu. Na mimi naomba wananchi wachague, wala wasiokopi. Mtu yoyote yule ambaye wanamuona anafaa wao wachague. Wale ambao wana mapenzi na Hashim Rungwe, kama amepitishwa na chama, wamchague Hashim Rungwe. Naweza kuwafanyia mambo ambayo hayajafanyika nchi. Hakuna kitu ambacho vimeisha, vitu vimeisha. Havijaisha. Hatuvitaji tu, lakini vitu vingi. Vitu ni vingi kibao. Na wananchi hata ukileta nini katika nchi hii, hata ufanye nini, unaona nchi za Ulaya sisi zimeendelea siku nyingi.
Na ziko kwenye democracy. Kwani yule Trump alikuwa ameleta nini? Alikuwa na hela ya kuleta? Alikuwa na kitu gani alijenga? Hajajenga, lakini amekaa pale, wananchi wamemweka na anafanya kazi, anatumia hela zao kufanya ile kazi. Kwa hiyo wananchi wasiadaike. Unaona pale Uingereza alikuweko yule huyu sasa hivi nani, waziri wao mkuu aliingia mpya katikati, kaingia mpya pale Johnson. Sasa vipi? Sikaingia, alikuja na hela yeye mkononi, alikuja na vitu. Hakuna vitu alivyoleta isipokuwa wananchi wakikuweka pale utazikuta pesa pale. Hiyo ndio hali ilivyo kote duniani nzima, duniani kote. Kwa hiyo mimi nafikiri wananchi wasio na wasiwasi, wananchi waelewe tu kwamba jamani, huu ni uchaguzi. Uchaguzi ukitupita hatupati tena hii fursa mpaka mwaka tena itakuwa 2005, sio? Sasa hii 25. Sasa hii ni fursa. Kama wao wanataka kufanya mabadiliko wafanye sasa hivi, wafanye, kwani nchi hii ina watu, nchi ina watu wanaweza pia kuongoza. Sio kusema unaweka mawazo ya kwamba huyu ni basi huyu akikosa yeye. Hiyo ni mambo, ni udhaifu wa kufikiri, ni akili dumavu. Lakini sawa sawa, huyu bwana Magufuli kafanya kazi zake. Lakini sasa mbona mimi nataka hii nafasi kwa sababu kuna mengi ya kufanyia nchi hii. Nchi hii kuna mambo mengi. Mimi naweza kuwa sitaki vile viduchu vya hospitali ndogo ndogo zile alizojenga yeye. Ukiona hivi kwenye picha na nini, ni vipande tu vya hospitali vidogo vidogo. Mimi pengine nataka kupanua, sintapanua. Kwa nini nini? Kwa hiyo mimi sipendi kusema sana, lakini wananchi ndio watakaoamua, sio mimi peke yangu. Wananchi wakiachiwa huru watapiga kura wanazozitaka. Kuna wabunge, kuna madiwani na rais, wachague.
Anayempenda.
Chauma inao wabunge, madiwani na hata rais watamweka. Alafu basi tujue tunakwenda vipi. Yes.
Sawa. Kauli mbiu au kipaumbele cha Hashim Rungwe endapo atasimama kama mgombea wa urais ni ipi?
Mimi nikisimama, kauli yangu ni kwamba nchi hii, yani wananchi wamepoteza matumaini. Wananchi hata ukipita barabara utaona tu wamekuwa hawana matumaini. Na kitu cha kwanza ukitaka kuleta ndani ya nyumbani kwako ni kuwafanya watu wawe na matumaini. Wakimwona baba wanafurahi. Hata kama chakula siku hiyo kimepungua, lakini watoto watafurahi kwa maneno yako wewe. Utaleta raha. Sasa mimi na hiyo style ya kwanza watu wawe na furaha wa Tanzania. Nafikiri hata World Bank wale nani, shirika la kimataifa lilisema Tanzania watu wake hawana raha. They are not happy. Mimi mwenyewe hapa sina raha. Wewe huna raha. Ni kwa nini? Kwa sababu ya uongozi ule unaokwenda very repressive. Wananchi wanaokopa sasa. Wanaona bwana vipi? Na watu wanaofanya hawa tu. Tunataka Tanzania ambayo watu wa CCM watajiona ni kwao, watu wa Chauma wajione ni kwao, watu wa ACT watajiona ni kwao. Ukiwa Chadema usio na hofu yoyote. Lakini hii ya kupiga piga watu, kufanya huyu si yeye, kila kitu wanakosea na kule nani bungeni huyu nani Ndugai anaingilia na kandamiza. Kwa nini unakandamiza kandamiza watu wote hao unakandamiza kwa nini? Na ile system unajua alivyo mtawala ndio alivyo watu wake, makarani wake. Sasa wale makarani wanaona utaratibu ndio huu bwana. Mimi nikifanya hivi kubembeleza hawa watu wasiumizwe, mimi nitaonekana mbaya, si ndio? Kwa hiyo na yeye anafanya kama vile vile anavyofanya nani. Waache, sisi tunataka hawa watu, sisi tunaongoza. Mimi nitakufa siku moja, watu watabaki wengi tu, watabaki nchini. Sasa when you get position ya kuwaongoza watu, yani very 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 delicate. Very delicate. Uache wananchi wawe na furaha, wawe na furaha hata ukiondoa nini huko. Oh, rushwa nimeipiga hivi.
Yote wewe fanya, lakini kama wananchi hawana furaha ni bure, kwa sababu huyo kazi unayofanya ni ya nani? Ni kazi ya nini? Ni wananchi. Sasa wewe utatawala mahali magofu matupu, hakuna watu. Utatawala treni ambayo haina mtu imebeba, utaitawala vipi? Wewe furaha yako ni watu wafurahi, watu wako wawe huru. Mimi nilikwenda kule naona watu, Mwafrika anatembea kifua mbele, hey, kaona vipi? Sasa mimi I'm free here. Una free, uko na freedom? Yes, mimi na freedom. Mtu akinionea nitalalamika na atachukuliwa hatua. Yaani tufanye vitu vizuri, tusifanye vitu vya kuwatia watu unyonge na watu kujiona kwamba sisi yale mambo yaliyopita yale juzi juzi yale yalikuwa natuudhi sana. Udhi sana, hata na mimi alinikuta hayo. Basi ni vitu vya hovyo sana, vitu vya hovyo kabisa, havifai. Sio karne hii, ni watu primitive ndio wanafanyana hivi, lakini watu ambao ni civilized hawezi kufanyana vitu vya namna hiyo.
Neno la mwisho au kitu chochote sasa kwa wale wa Tanzania wote, lakini wa haswa wale wanachauma, neno la mwisho kutoka kwa mzee wao Hashim Rungwe.
Asante sana, asante sana. La mwisho sana ni juu ya ugonjwa huu wa corona ulioingia nchini duniani. Wananchi isije kuwa kama vile wamesahau sahau hivi. Corona hiyo inasemekana ipo. Ipo, tujihadhari wananchi, tunakwenda kwenye uchaguzi, lakini tujihadhari. Na kila siku unazidi, ugonjwa unazidi, haupungui. Labda sisi hapa tunawezekana tunaonekana tu kwamba we are free, lakini sio free namna hiyo. Naona anga zote za huko duniani zimefungwa kwa sababu ya hiyo corona. Kwa hiyo na sisi tujihadhari sana. Na mwisho ni kama wananchi wakifikia wakati wa kupiga kura, waende wakapige kura. Wakapige kura kwa uhuru kabisa. Wakionekana wananyanyaswa, hiyo itakuwa sio uhuru wao. Wao waachiwe wapige kura, na watu wa siasa waachiwe. Kwa nini waachiwe hao watu wakafanya kampeni zao, wakafanya mikutano yao? Sisi hatukufanya mikutano kabisa nchi hii. Mwaka huu tumekaa hapa hapa, hakuna kufanya mkutano hata mmoja. Kwa hiyo mimi naomba huu muda ambao watakaokubali wenyewe kwamba huu muda sasa fanyeni kampeni na ninyi angalau kidogo. Sisi tumesema hivi tutafanya kampeni, japokuwa haitoshi, tutafanya. Na tunaomba tu persecution zipungue. Zipungue hiyo kutunyanyasa, mnanyanyaswa. Kwa hiyo mimi nafikiri mwisho nimefikia hapo. Asante sana.
Mtazamaji wa Jicho la Uswazi, nadhani utakuwa umeenjoy sana kufahamu kile ambacho umebahatika kukifahamu kutoka kwa Hashim Rungwe. Huyu ni mmoja kati ya kiongozi kutoka kwa Chama cha Ukombozi wa Umma cha Umma ambaye tumepiga naye story leo, na nadhani utakuwa umesikia kile ambacho amekizungumza na utakuwa umeenjoy sana. Wakati mwingine kile kingine ambacho kitamhusu Hashim Rungwe kitahusu Chama cha Ukombozi wa Umma, hususan kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, tutakuwa pia tunakusogezea kwa karibu. Hashim Rungwe ametuambia mipango ni mingi sana kwenye nafasi za udiwani pamoja na ubunge kwenye Chama cha Ukombozi wa Umma, lakini pia ile nafasi ya urais yeye pia endapo atapewa nafasi pia atasimama kama mgombea kwa mara nyingine. Itakapofika wakati tutakuwepo tena hapa kwa ajili ya kukujuza kile kingine ambacho kitakuwa kinahusu ukombozi wa umma.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.